Katika kuimarisha tabasamu la kijana Ally Jambia mwenye umri wa miaka 21 aliyezaliwa na ulemavu wa viungo, taasisi isiyo ya kiserikali ya Al-Amal Charitable Foundation imeweza kufika nyumbani anapoishi kijana huyo na kaka yake katika kata ya Chumbageni jijini Tanga na kumpatia kiti mwendo kwa ajili ya kuweza kumsaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Akizungumza baada ya kumkabidhi kiti hicho, katibu wa shirika hilo Bwana Salmini Abasi amesema wao kama taasisi jukumu lao ni kuwapa huduma watu katika maeneo mbalimbali wasiojiweza pamoja na kusaidia serikali kukamilisha malengo yanayotakiwa kufanyika.
Hivi leo tumefika katika kata Chumbageni Kisosora kuja kumletea ndugu yetu Ali kiti kile pale kwa ajili ya kuweza kumwezesha. Ikiwa kama taasisi jukumu letu kwa ujumla ni kuweza kutoa huduma kwa watu wasiojiweza. Hivyo siku ya leo tumefika hapa kwa ajili ya kuleta kiti hiki kuweza kumsaidia ndugu yetu, kwani kama taasisi ni jukumu letu kuwezesha wanajamii wote kwa ujumla. Lakini vile vile pia kama taasisi tuna wajibu wa kuweza kuisaidia serikali, kwani ni miongoni kama sisi taasisi kuweza kuisaidia serikali kuweza kukamilisha na kufanikisha malengo yake yanayotakiwa kufanyika. Sisi kama taasisi tunaweza kusaidia watu maeneo mbalimbali, kata mbalimbali ambao walikuwepo katika mkoa wetu wa Tanga, kulingana na zile taarifa tunazoletewa na wenye viti wa mtaa pamoja na watendaji kata. Hivyo unaweza kuwasiliana na sisi kufika katika ofisi zetu, basi na sisi tunakuja kufanya ile research yetu kujiridhisha kweli huyu ni mhitaji, kisha tunaleta huduma pale kunapohitajika kuletewa huduma.
Aidha, Bwana Salmini akaiomba serikali kuangalia mashirika yanayotoa huduma na kuwapa sapoti pamoja na kushauri mashirika mengine wasiishie vituoni tu bali waangalie na watu mitaani wanaohitaji msaada.
Serikali iangalie mashirika ambayo yanosaidia kama hivi, yanatoa huduma kama hivi, ziweze kutupa sapoti. Kwani ukiangalia kama sisi kwa mfano, labda niseme kama taasisi tunategemea ni michango ya watu wadogo wadogo, hatuna fadhili. Ni mtu mwenye elfu elfu mbili mpaka leo taasisi imefikia hapa na kuweza kutoa michango kama hiyo. Kwa hiyo serikali tunaomba kwanza kipaumbele mtuweze kutusaidia kutupa sapota, lakini mashirika mengine ambayo wenzetu pia wasijisahau kwenda katika vituo tu, bali kuna wahitaji majumbani na sehemu nyingine.
Fadhila Saidi ni shemeji yake Ali akaishukuru taasisi ya Al-Amal Charitable Foundation kwa kuwapatia kiti mwendo kwa ajili ya kijana wao, huku mwenyekiti wa mtaa wa Chumvini Bwana Filipo James naye akaishukuru taasisi hiyo.
Tunatoa shukurani ya dhati kwa kumpatia Ali wheelchair kama msaada kwa kupata na nafasi ya kuzunguka hapa na pale kwa ajili ya shughuli zake binafsi. Na chengine tunashukuru taasisi hii kwa kumletea pia Bwana Ali wheelchair hiyo, kwa sababu ametusaidia kwa kiwango kikubwa. Yeye ndo alikuwa na matatizo haya kutotembea hivyo.
Mimi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu, hii taasisi ya Al-Amal ambayo imeweza kumpatia ndugu Ali msaada wa wheelchair ambacho ilikuwa ni kilio chake cha muda mrefu sana. Kama serikali tulifanya jitihada miaka iliyoisha, kwa sababu matatizo ya Bwana Ali amezaliwa nayo. Tuliweza kufanikiwa akapata wheelchair kupitia serikali, lakini baada ya hapo ikawa ina changamoto, ikawa imeharibika. Sasa kupitia ndugu zetu wa taasisi hawa wakaguswa, nikaona niwafikishe hapa nao kuweza kuona kama wanaweza kutupatia msaada huo.
Kijana Ali anahitaji msaada kutoka kwa jamii na watu watakaoguswa na tatizo lake, kwani ni yatima na kwa sasa anaishi na kaka yake katika mtaa wa Chumvini, kata ya Chumbageni, huku maisha yao yakiwa ni ya hali ya chini. Glory Machare, Tanga Television.